Hata singependa kuhojiwa. Mimi kwanza ningependa kuongea na mayouth. Mayouth tunajidanganya sana. Sasa tumerauka, hakuna kazi tunafanya. Unaona? Ati tuna demonstrate. Hakuna kitu tunapatikana kwa streets. Hiyo ni uongo. Nothing good comes from the streets. Kwa hivyo hii kuandamana mmetolewa nyinyi muende mkapige kelele, wenye wamewatuma muandamane wako wapi? Wako sahi Panari, Hilton, watoto wao wako wapi? Watoto wao wako ng'ambo.
Kwa unasema kwamba wale ambao wanaandamana kuna mtu ambaye amewatuma.
Hawa wanaandamana wametoka kwa roho yao, kwa hiari yao, lakini kwa hii hiari yenye tumetoka nao nje, hakuna kenye italeta hapa kwa barabara. Hapa tunataka kuokota leo mamaiti, kuna mavifo zinapelekwa kwa wazazi kwa manyumba kwa sababu youth amedanganywa. Unaona, dakika mwisho ni youth ndio anatoka nje kwenda kudemonstrate. Youth akitoka nje bado youth mwenzake bado anatumika pale ati kama gunzi. Unaona? Kupiga ile noble cause ambao maGen Z wako nayo. Kwa hivyo ingekuwa ni vyema kama youth, baki kwa nyumba, fanya kazi yako ya maana. Hatutaki upeleke vifo kwa wazazi. Mimi niliandamana nikachoka. Unaona? Hakuna kenye hii streets inaleta. Dakika ya mwisho mtaniokota, mnipeleke mochari ama mwingine okotwe apeleke mochari. Mazishi inaenda kwa kina nani? Kwa mzazi, jamaa na marafiki. Hasara imebaki wapi? Kwetu. Wewe ungebaki umalize shule yako, umalize kazi yako, Kenya ingekuwa sawa, lakini kutoka kwa streets ati sijui tunaharibu Kenya yetu, ati sijui ndo Zakayo ama Ruto ashuke. Wacheni niwaambie ukweli, hakuna malio mtu anashuka, na ingekuwa inawezekana ashuke, mniambie ni nchi gani kwanza Afrika president ashaishuka? Mnasema ati half term.
Wapo wengi na sitaki tuende kule, wapo wengi ambao wameenda muhula mmoja, wapo wengi ambao walichangia hawajaweza kuongoza. Lakini wewe ni kijana
One time, sema one time. One time. Ukiangalia hapa chini saa hii, hapa sasa hii tafuta hapa hakuna mtoto ameitana Njoro, Omondi ama Wafula. Hapa chini sisi hatuna hiyo. Lakini kishafika ni kwa politician ama MP ama governor. Hao ndio sisi wana Kenya tunafaa tuamue. Sasa hata hiyo opposition yenyewe bado ni ukabila imejaa pale ndani, unaona? Lakini ukikuja unaangalia hapa chini kwa street hapa kwa ground, hii ni ukabila peke yake. Ndio pia kama siku ya election. Oya. Kuandamana. Hii ukabila inabakia sisi mamillennial na wazazi wetu ndio wanaharibu hii nchi.
Kwamba Gen Z wanasema wao hawana ukabila wote, hawana shida yote, wao wanashughulikia uongozi bora, sio bora uongozi.
Kweli. Sasa shida ni moja. Gen Z ametoka nje na noble cause. Lakini anapatana pale nje, anapatana na sisi mamillennial tumelipwa hapo, mtu amelipwa 500. Unapatana na magunzi wamelipwa hapo pesa. Unajua Gen Z amebeba bendera, iPhone na maji. Wale wengine wakuja na marungu, majembe na masilaha butu na zile vibuza kulipua vifuli za watu kwa maduka. Hakuna mazuri itakuja kwa streets, mayouth ndio watazichukuliwa. Hawa wazee wanawachocha waende kwa streets ati mkaandamane, wako wapi sasa hivi? Wako angalia wale wa kwanza, ile ilikuja kina Kalonzo, wanakuja ile peaceful emergency ile asubuhi. Alafu wanafanya nini? Wanatoka washamaliza. Hiyo ni peaceful demonstration. Alafu kuna ingine session ya saa 8 ya wezi waporaji. Dakika ya mwisho mtu anapatikana kwa crossfire. Gen Z alikuwa na umbrella yake, alikuwa na bendera yake, alikuwa na maji yake, leo ameuliwa. Anapelekwa na wangapi wameuliwa tukiona ni wengi tena sana. Kwa hivyo mayouth, tuache kujidanganya na hizi streets. To focus, ikifika ile masaa ya election, ule MP wako wa kabila, ule MC wako wa ukabila, huyo ndo mnatoa. Na Wakenya, acha niwaambie ukweli, ndio hii kitu ifanyike. Eh? Ndio Zakayo ashuke. Itabidi mwache ukabila ile ya ukweli. Mnakumbuka mkitoa Moi? Mnakumbuka tukitoa Moi? Ndio tu mnakumbuka? Watu walishikana kwa mtu mmoja. Lakini sasa ukisema bado yenu wa Lake Victoria, wewe bado ni wa mlima, wewe bado sijui ni wa bonde la ufa, hakuna mahali mnaenda, hakuna maandamano kenye itaokoa. Watu warudi makazi, wafanye kazi zao. Serikali kwanza, asante sana kwa kupatia holiday. Msituue leo. Msituue leo. Hiyo ndio mimi niko nayo ya kusema.
Labda Labda mama, uko na kitu ya kuzungumza?
Hebu kuja hapa.
Na
Unasema ashuke kwanza ndio tuongee.
Mimi chenye naweza ongea, mimi nataka tu amani. President wetu akuwe tu na amani na sisi, aongee tu, akae chini aongee na wananchi, tumsikize, na sisi tuendelee na kazi yetu. Sisi hapa ndio tunatafutia watoto wetu chakula, na sasa hii kazi hakuna, wataingia na nini kwa nyumba? Hakuna chenye wataingia nayo. President akae na chini, akae na watu wake, waongee, sisi wananchi tuendelee na kazi yetu.
Labda leo maandamano ya leo ya
Maandamano ya leo, kenye naomba tu wasiue watu, hiyo tu ndio naweza sema. Wenye alisema
Kama na watu
hapana, wasiue. Wao vijana wanapigania ndio wapate haki yao, ndio wapate kazi.
Ambia tuue, usimdanganye.
Sasa wakiwaua watapata wapi kazi?
Ambia tuue ndio anataka hivyo.
Watapata wapi kazi? Wanapigania ndio wapate kazi. Sasa wakiwaua, hiyo nini, hiyo election nyingine atachaguliwa na nani?
Mwambie kwanza hatuuzii uoga.
Atachaguliwa na nani? Akiwaua saa hii na hao vijana ndio wanafanya ainuke.
Mwambie hatuuzii uoga.
Ndio ainuke ndio achaguliwe.
Mwambie uoga hatununui.
Kwa nini anawaua?
Nyinyi.
Asiwaue.
Mwambie hatutambui.
Asiwaue. Ndio hao vijana ndio wanafanya saa yako kwa hiyo kiti. Hiyo.
Na mpenzi mtazamaji, ni baadhi ya wananchi ambao wanaonekana wamejawa na ghadhabu zaidi, wakisema kwamba kile ambacho wanatoa ni serikali iweze kusikiza wananchi, ndiposa maandamano iweze kusitishwa, manake hamna kitu kizuri ambacho kinatoka wakati watu wanaandamana. Watu wanakosa kazi pale na wanakosa kitu cha kula. Kwa hiyo wanatoa sauti zao kumwambia kwamba Rais Ruto aweze kusikiza wananchi na kukaa karibu na wananchi na kusikia kile ambacho yale matakwa ambao wanawasilisha pale. Na mpenzi mtazamaji, tazidi kutembea hapa na pale tujue wananchi wanasema vipi, na tunaona upande mwingine hakuna usafiri usafiri wote umeweza kusambaratika. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo hivyo kwa sasa. Mimi ni Lucy, natazidi kuletea mengi zaidi.
Na sasa Gale.
Mzee Kale.
Na sasa si tuambie basi tutakiona wapi?
Kenya Digital iko live hadi sasa.
Kenya Digital. Sasa singeleta niongee na nao ni wasalamini wa niwaambie mimi mwana youth.
Sawa sawa.
Wewe! Ah, mwaga, ule ni mwaga wa area. Ingeenda tuende naye huko.
Yes, hapa ni Outer Ring Road, njia ya kuwa barabara kuu ya kwenda Thika Road, Kangundo Road na kule Mombasa Road. Na leo tuko hapa na Gen Z ambao wanataka pia kutoa maoni yao, ni kipi hasa kinaendelea leo hii, na labda utuambie, labda wewe umekuja kwa barabara kufanya nini, maanake tunakuona hapa na tukuelewe labda.
Oh, lala ando. Yeah, abuka muone hii.
Watu wakisema bottom up. Kumbe hatukuelewa ule mmoja vijana wote wanataka kazi hiyo ni wasaidia watu. Hatukuelewa hiyo. So Bwana Ruto, ningekuomba sana wache kuua Gen Z. Kwa kuwa kuchochea kuandamana, tunaandamana kwa vile maisha yamekuwa magumu, kazi hakuna, kazi hakuna, lakini tuko na maandamano vijana wanapeleka Kware. Juzi mliua vijana wengi mkapeleka Kware. Kwani Gen Z hana haki? Hana haki. Acha tu kwa haya.
Labda kitu gani hasa kimekuleta kwa